Kwa mujibu wa ripoti ya Benki ya Dunia ya mwaka 2023, imeonyesha kuwa wanawake wanachangia zaidi ya asilimia 50 ya nguvu kazi katika sekta ya kilimo barani Afrika, lakini wanamiliki asilimia 20 tu ya ardhi. Hali hii inaonyesha wazi kuwa kuna pengo kubwa katika usawa wa kijinsia kwenye umiliki wa rasilimali muhimu. Tanzania kama nchi nyingine za Kiafrika pia ina changamoto hizi, ambapo wanawake wengi wanakosa haki ya umiliki ardhi pamoja na rasilimali nyingine muhimu ikiwemo mazao wanayozalisha. Utafiti wa Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa FAO wa mwaka 2022 unaonyesha kuwa wanawake wakulima wanapata asilimia 30 tu ya huduma za ugani na mikopo ya kilimo, hali inayowaweka katika nafasi ngumu ya kujiondoa kwenye mzunguko wa umasikini. Ripoti hiyo inaonyesha kuwa asilimia 70 ya wanawake hawa hawana uwezo wa kufikia teknolojia za kisasa za kilimo, hali inayowafanya wabaki nyuma kimaendeleo.
Changamoto ya kwanza tunayokutana nayo kabisa, kwanza habari ya masoko. Masoko bado hayajaeleweka, uweze kupata soko kamili kwamba ninacholima ina soko kamili, na pia habari ya changamoto nyingine, uwekaji wa zile mizigo. Mfano kama unauza viazi bado wana vile vilemba, vitunguu wanavyoshona bado wana vile vilemba, kwamba hiyo nayo pia ni changamoto. Tuna changamoto nyingine tena kama tuseme labda mashamba. Mashamba tunazo viraka, viraka tu, hatuna mashamba ambayo yanaweza kutosheleza. Mfano sasa kama hapa nilipo kwangu, nilikuwa natamani niweze kupanua wigo, lakini unakuta vimekuwa finyu finyu. Kama serikali ingeweza kutusaidia tungefurahia kutupanulia mashamba, labda kuna mashamba ambayo wao hawalimi, ambayo labda makampuni yameacha, wakatusaidia tukapanua wigo tukaenda kulima huko ni sawa. Kwa hiyo tuna changamoto ya ardhi pamoja na habari ya masoko.
Changamoto ya kwanza ni maeneo, pia mtaji.
Kwenye kilimo, changamoto ya kwanza ni mbegu, kutojua mbegu halisi ambayo ina mazao kwa wingi. Maana sasa hivi hapa tulivyootesha hivi viazi na hivi vya taa ni tofauti, mapato ni tofauti kidogo. Changamoto ingine ni masoko, kipindi ya mavuno soko linakuwa chini. Changamoto nyingine tulikuwa tunaomba tuwezeshwe mikopo ambayo haina riba.
Je, nini chanzo cha changamoto hizi kwa wanawake waliopo katika sekta ya kilimo?
Swala la kwanza ni mila, kwamba kwanza tukianzia kwenye mila yetu mwanamke athaminiki. Pata kwanza ni kutokuaminika, kwa sababu kwanza mwanamke kwenye mila zetu ni kwamba haaminiki. Pia tukienda kwenye taasisi za kibenki, mtu anataka kwamba benki zinataka utaasisi uthaminishe kitu, na wakati huo mwanamke huna kitu cha kuthaminisha mpaka mume wako au baba yako mzazi aje akudhamini hapo kwamba utadhaminika upewe mkopo. Bila hivyo huwezi ukapata. Kwa ndo
Vitu ambavyo vinasababisha hivi changamoto tulivyo navyo ni viongozi tunao wachagua hawasemi ukweli wakati wanaomba kura. Wakishapata kura wanatusahau. Sababu nyingine ni sisi wamama na sisi hatujitokezi kwa wingi, kwa sababu wengi wetu wamekata tamaa kwa kudanganywa. Kwa hiyo mama anaona nikienda hata huko kwenye upigaji wa kura au kwenye kampeni naenda kupoteza muda wangu, afadhali niende kwenye kibarua au kwenye biashara yangu, watoto wangu waweze kuishi.
Tena unakuta watu wanasema nichague, mkinichagua nitafanya hili, nitafanya hili, nitafanya hili, lakini ni kwenye zile sera tu. Wanapochaguliwa baadaye vile vitu havikamilishwi.
Sera za kilimo na mipango ya maendeleo mara nyingi hazizingatii mahitaji maalum ya wanawake wakulima, hivyo wanashindwa kufaidika kikamilifu na programu za maendeleo. Wanawake kutokushiriki kamilifu katika mchakato mzima wa maamuzi katika uchaguzi ni sababu nyingine. Je, nini kifanyike ili kuongeza ushiriki wa wanawake walioko katika sekta ya kilimo kushiriki katika mchakato mzima wa siasa tukiwa tunaelekea katika uchaguzi?
Ili wanawake wengi waingie kwenye wapende siasa, ni wale walioko madarakani wawe wa kweli kwa vitu wanavyoahidi, kama wanavyosema kwamba tutaboresha barabara, tutaboresha miundombinu, tutaboresha maji, tutaboresha mashule. Yaani wakiwa wa kweli, kila mtu anakuwa na hamu na upendo na ule uongozi. Tuhamasishane wamama, tutoke kwenye mikutano na tutoe kero zetu.
Kuwe na semina kwamba watu waelimishwe kwamba wanawake pia wana nafasi katika jamii.
Labda atokee mama ambaye anaweza kuja kuwaelimisha wamama, wamama wakaweza kulipokea wakasema, ama kweli, hebu tujaribu leo. Ajitokeze mama ambaye anaweza akatoa sera ambazo zinaeleweka, lakini isiwe ni sera za uongo, kwamba unasema kitu hiki kitatokea, hiki kitatokea, hiki kitafanyika, kitafanyika, lakini hakitekelezwi. Maanake kama mtakuwa wanasema tu wanasema tu, lakini haitekelezwi, haina maana yoyote. Mtu anaona kwamba anapoteza muda.
Tunapoelekea katika uchaguzi, ni vitu gani wanawake hawa wangependa vipewe kipaumbele na viongozi watakaochaguliwa?
Kwanza, swala la mbolea, umwagiliaji wa kisasa. Ukipata umwagiliaji wa kisasa tatusaidia sana.
Cha kwanza waangalie kwanza lile swala la ukandamizaji, waweke kwamba sera kwamba sisi wanawake kwanza tutetewe. Pia kuwe na uongozi mkubwa, sehemu kubwa ya ni wanawake wapewe uongozi mkubwa, kwamba mwanamke akiwa na uongozi anaweza akatetea jamii kwa ujumla.
Mashirika yasiyo ya kiserikali yani NGO yanafanya nini kuweza kuwasaidia wanawake hawa wakulima katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi? Na wanafanya nini kuhakikisha wanawake wakulima wanashiriki kikamilifu katika mchakato wa uchaguzi?
Katika kipindi hichi cha kuelekea uchaguzi, tunawasaidia wanawake kupitia vitu mbalimbali, tunawasaidia waweze kuwa na uhuru binafsi, amini uhuru wa kiuchumi, ili hata wanapotaka kushiriki katika ngazi mbalimbali za uchaguzi, za kugombea, wawe na uhuru wao binafsi, wawe na uwezo wao binafsi, labda kuchukua fomu, wawe wanaweza kujitegemea peke yao, ili kuepusha vitu vingine ambavyo vinaweza vikawafanya vikawa vikwazo kwenye uchaguzi. Kitu kingine tunawasaidia waweze kuingia kwenye platform tofauti tofauti kuanzia ngazi za chini hadi za juu za uchaguzi, ili waweze kujengewa ujasiri kwenye uchaguzi na kuelewa nini maana ya uchaguzi na taratibu zote za kufuata ili waweze kuchaguliwa au kuchagua. Kampeni tunazozifanya sana sana tunawafundisha kuhusu haki zao kama wanawake, tunawafundisha kuhusu uchaguzi, tunawafundisha kwenye training, tunafanya midahalo mbalimbali na wanawake hao, tunawafanyia mafunzo mbalimbali ili waweze kuingia huko kwenye uchaguzi.
Voice of Youth Tanzania tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha tuna wasapoti na kuwawezesha wanawake kushiriki kwenye ngazi mbalimbali za maamuzi kwa maana ya tuna miradi zaidi ya miwili ambayo specific ipo kwa ajili ya kuempower women, lakini zaidi wamama na wanawake wadogo wanaoishi nje ya mji kwa maana ya vijijini au sehemu ambapo hapajaendelea, na tunaendelea kuwasapoti kwa kuwapatia elimu mbalimbali na elimu mbalimbali mtambuka, lakini zaidi tumekuwa pia tukihamasisha wao katika mafunzo ya uongozi ili waweze kushiriki kwenye chaguzi mbalimbali na kuingia kwenye milango mbalimbali ya kisiasa kwa imani walizokuwa nazo kwa vyama wanavyovitaka. Nia na madhumuni tunataka kuona mwanamke anakuwa kwenye table au meza ya kufanya maamuzi, lakini pia kubadilisha mifumo ambayo wataona itakuwa rafiki kwa ajili ya kuwasapoti wanawake wengine. Pia tumekuwa tukifanya hivyo kwa wanawake wakulima kwa kuwapatia ujuzi wa kuongeza thamani kwa bidhaa za shambani ambazo wanazilima, zisije tu muda mwingine soko linakuwa chini au juu. Kwa hiyo tunawapa mafunzo ya kuingia kwenye mnyororo wa thamani wa chakula, kuziongezea thamani bidhaa zile ili waweze pia kujikwamua kiuchumi na kupata uhuru wa kiuchumi, kwa sababu changamoto kubwa ya wanawake kutoshiriki katika ngazi mbalimbali za maamuzi, especially wanawake waliokuwa nje ya mjini au wanawake wakulima, mara nyingi wao wanakosa taarifa kwa sababu wako vijijini, lakini pia wanakosa ule uhuru wa kiuchumi kuweza kusimama na wanawake wengine mjini. Kwa hiyo sisi tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha tunawa empower, tunawawezesha wanatumia mazao yao na kuingia nayo kwenye mnyororo wa thamani ambao unawaleta mjini, sio tu kuuza malighafi, lakini pia kuzibadilisha malighafi kwa kuja kwa kwenye bidhaa ambazo zinaenda kwa mtumiaji moja kwa moja. Hiyo inawafanya wao kunyanyuka kiuchumi na kuwa na uwezo au confidence ya kuweza kushiriki kwenye uchaguzi mbalimbali.
Viongozi waliopo katika nafasi mbalimbali za uongozi Wanachukua hatua gani kuongeza ushiriki wa wanawake wakulima katika maamuzi ya kisiasa, kushiriki katika uchaguzi na nafasi za uongozi?
Sisi kama UWT tumejipanga na tayari tulishafanya semina mbalimbali kuanzia ngazi ya matawi, ngazi ya kata, na hata sasa bado tunaendelea kuhamasisha, hasa hasa kwenye swala la wanawake kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, lakini pia kujiandikisha kwenye daftari la wanachama, lakini kuhamasisha wananchi wa kawaida na wapenzi wa chama wote kuhakikisha kwamba wanajiandikisha kwenye daftari tunapoelekea kwenye uchaguzi wa vitongoji, mitaa na wenyeviti wa vijiji. Na sisi tumetoa elimu ni pamoja na kutambua wanawake wenye uwezo wa kuongoza ili waweze kushawishiwa na wakati ukifika waweze kuchukua fomu na kugombea nafasi zile. Tumefanya semina mbalimbali kuhakikisha kwamba tunawakusanya wanawake kwa wingi, ni pamoja na viongozi, mabalozi, wenye viti waliokuwepo madarakani, kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ile kwa wanawake wote bila kubagua kundi la aina yote. Sasa ukizingatia kwamba wilaya ya Meru wanawake wengi ni wakulima na wajasiriamali. Kwa hiyo tumeweza kufikia karibu makundi yote yale. Kwa hiyo tunaamini kwamba hata hilo kundi la wakulima halijaachwa nyuma. Sisi binafsi ofisi ya UWT tumefanya ziara kata zote 27 za kichama na kukutana na makundi mbalimbali, makundi ya wafugaji, makundi ya wajasiriamali, wakulima, na kuhakikisha kwamba wanapata elimu hiyo kuhusu swala zima la uchaguzi. Kwanza wanapaswa kujiandikisha, pili wanapaswa kuwatambua ni kina nani wenye uwezo wa kuwa viongozi katika jamii inayowazunguka. Lakini mwisho wa siku wenyewe kwa wenyewe waendelee kuhamasishana siku ile ya kura itakapofika, ili wanawake waweze kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura, na zaidi ya yote kuhakikisha kwamba wanawapitisha wale wanawake ambao wamependekezwa katika zile.
Kama Tanzania Labour Party tunapozungumza hivi sasa, hivi karibuni tulikuwa na nafasi ya kumchagua mwenyekiti wa Tanzania Labour Party Taifa ambaye alipatikana ni kijana, lakini pia tukafanya mabadiliko madogo katika utendaji wa ile sekretari kuu, na tunapozungumza mpaka hivi sasa katibu mkuu wa Tanzania Labour Party ni mwanamke na makamu mwenyekiti pia ni mwanamke. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mchakato huo tumeshauanza mapema, na pia tumekuwa na vikao vyetu vya ndani kuhamasisha kuhakikisha kwamba katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi wa 11 tuweze kupata kundi kubwa la wanawake ambao wataweza kugombea nafasi kuanzia ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Hiyo yote ni kuonyesha kwamba kazi kubwa ambayo amefanya Mheshimiwa Rais ya kuonyesha ushupavu wake na kuhamasisha wanawake kuonekana kwamba wanaweza, ya kuwa yeye ni Mheshimiwa Rais. Hii imekuwa ni chachu kubwa sana kwa wanawake ambao tumekuwa tukiwafikia, na wengi wamekuwa na mwamko mkubwa kuonyesha kwamba wako tayari kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na pia ule uchaguzi mkuu ambao pia utajumuisha madiwani, wabunge pamoja na rais wa nchi.
Ni wito gani walionao kwa wanawake kuelekea katika kipindi cha uchaguzi?
Wito wangu wanawake wa kwanza wajiamini kwamba wanaweza, kwani wamekuwa viongozi wa familia na wamekuwa wasimamizi wazuri kwenye familia, na hata katika jamii ukifuatilia wanawake wamekuwa ni viongozi wazuri tu, na hata makanisani. Kwa hiyo wito wangu ni waondoe wanawake hofu kwamba wanaweza, wana nguvu, na naamini kwamba ni viongozi wazuri kwenye jamii. Kwa habari ya vigezo, mwanamke yeyote ambaye amekuwa msimamizi mzuri wa familia na amekuwa kiongozi mzuri katika familia yake ana uwezo wa kushiriki kuomba nafasi yote ya uchaguzi, kwa sababu uongozi huwa unaanzia katika ngazi ya chini.
Dunia sasa bila wanawake ni changamoto. Wajitokeze tuweze kuwa na wanawake wengi ambao ni viongozi. Ile zana ambayo kusema kwamba tu mama yeye ni mtu wa nyumbani, ni kukaa na kuletewa majukumu, hapana. Kwa hiyo wito wangu ni kuhakikisha kwamba akina mama wasiogope, wachukue fomu, wajitose kwenye kampeni mbalimbali ili waweze kuhakikisha kwamba nao wanakuwa ni sehemu ya kusogeza maendeleo na kukaribisha dunia iwe kijiji.